إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أيها المؤمنون عباد الله، لقد أخرج الإمام الترمذي رحمه الله تعالى Abu Asya في جامعه بإسناده عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النيران فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة. Watukufu Islam, unwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Unwani ya khutba yetu ya leo ndugu zangu Islam ni kipande hiki cha maneno ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa masimulizi ya nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yuko malaika ambaye anawanadia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao Allah Jalla wa Ala amewaneemesha na kuwapatia tunu kama hii kubwa ya kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malaika huyu ndugu zangu Waislamu, kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanadia Waislamu ambao wameweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwaambia kwamba ya baghiyal khairi aqbil, ewe mja wa Allah mwenye kutafuta kheri, mwenye kupenda kheri, basi njoo kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uweze kuzitoa na kuzitekeleza na kuzifanya zile kheri zako. Lakini pia vile vile malaika huyu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ananadi kuwanadia upande wa pili katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahum bughatu shar wal maasi wal fasad, nao ni wale watu ambao saa zote hupenda kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maasi ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ameweza kuyaharamisha na kuyakataza, akisema ya baghi ya sharri aqsir, na ewe mja wa Allah mwenye kupenda kufanya mambo ya shari, aqsir, komeka katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Anayatamka huyu malaika wa Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa amri yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ni ishara tosha kwamba mwezi huu, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi wa kheri. Ni ishara na ni mwito na ni mawaidha ya malaika wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kila Muislamu kwamba aweze kujipinda katika mwezi kama huu kwa kila kheri ambayo atakuwa yuko na uwezo nayo. Fala udhura li ahadin, ndugu zangu Waislamu, hakuna udhuru kwa mtu kwamba sina kheri ambayo naiweza kwenye mwezi kama huu wa Ramadhan. La, huu ni mwezi wa saum, ni mwezi wa kufunga. Shahru saum ni mwezi wa kufunga, funga ambayo ni faradhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nguzo katika nguzo za dini yetu hii ya Kiislamu ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Fa in lam tastati, kama hautoweza nguzo hii ya funga kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya nyudhuru nyinginezo mbalimbali ambazo zinakuzuia wewe na funga kama hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa alayka bibabi tilawa, basi jifungulie mlango mwingine, mlango wa kuisoma Qur'ani ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu huu ni mwezi wa kheri, na miongoni mwa kheri za mwezi kama huu ni Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kusomwa kwa wingi. Fa innahu shahrul Qur'an, kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mahimizo na akatoa kheri na ametangaza ujra na thawabu za yule ambaye atakuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani ya Allah Tabaraka wa Taala wakati wowote katika maisha yake, si lazima tu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuzungumzia ujra na malipo ya yule ambaye atasoma Qur'ani ya Allah Tabaraka wa Taala, man qaraa harfan min kitabillah, yoyote ambaye atasoma herufi moja ndani ya kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, falahu hasana, mtu kama huyo atalipwa jema moja, thawabu moja. Walhasanatu, na hiyo thawabu moja Mwenyezi Mungu anaizalisha na anaiongezea badala biashri amthaliha, jema moja Mwenyezi Mungu Jalla waala analipatia nyongeza ya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kutupatia hima na kutupatia motisha kwamba tusiweze kuzembea katika swala zima la kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, na hususan katika mwezi kama huu wa Qur'an. Akasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim kwamba hiyo ni herufi moja, bali ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha herufi herufi. Alif ni herufi na lam ni herufi na mim ni herufi, na kila herufi moja katika hizo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kulipa 10 na zaidi. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kheri. Kama utashindwa na kusoma Qur'ani ya Allah Tabaraka wa Taala, hauna muda nayo, uko na shughuli nyingi, mambo yamekuzonga, basi fa alaika bibabi sadaqa, unajifungulia mlango mwingine wa kheri katika mwezi huu wa Ramadhan, unajifungulia mlango wa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa al-infaqu bil mali faqat, tukisema kutoa haimaanishi kutoa mali peke yake, bali kutoa wakati wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukakaa kwenye vikao vya elimu, huko ni kutoa. Wal infaqu babun wasi', na kutoa ndugu zangu ni mlango mpana mno. Vile vile ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa kheri. Kama utashindwa ni kufunga, kusoma Qurani hauwezi, basi pia kutoa hauna cha kutoa, fa alaika bidhikri, kwenye mwezi kama huu wa Ramadhani utumie vizuri katika mlango wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Fa innahu amalun yasir, kwani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni amali au ni amali nyepesi mno. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni amali nyepesi. Unaweza ukamtaja Allah tabarak wa ta'ala ukiwa umelala, ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa watembea, ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa unafanya kazi zako. Yote hii ni kwamba ili uweze kuitikia mwito huu wa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ya baghi alkhairi aqbil, ewe mpenda khairi, basi kimbilia mwezi kama huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, khairi zote hizi twaweza kuzikosa kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu ambazo Muislamu anaweza kukosa kwa sababu kama hizo kheri za mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na kutoutumia vizuri ni al-ihmal. Tatizo la al-ihmal, wal-ihmal maradun udal, kupuuzilia na kuona kwamba huu ni mwezi tu, utakuja utaondoka, utakuja mwingine, hivyo ukawa wewe uko na imani ya kwamba baada ya Ramadhani hii nitapata Ramadhani nyingine. Ndugu zangu Waislamu, anasema ahadu salaf, mmoja katika wema waliopita, naye ni Amir bin Abd Qais rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema ma raaitu mithla aljanna, maajabu mimi sijaona mfano wa kitu kizuri kama vile pepo. Sijaona kitu kizuri mfano wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Licha kwamba pepo ni nzuri, kila mmoja yutarajia kwamba apate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini licha ya uzuri wa pepo na licha kwamba kila mmoja wetu anang'ang'ania kwamba aweze kuipata pepo, lakini nama talibuha, akawa ni mwenye kulala yule ambaye yataka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maajabu makubwa hayo, kwamba haiwezekani iwe wataka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha unapuuzia misimu kama hii ya kheri, hauitumii vizuri kujiwekea njia za kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ma raaitu mithla aljannati nama talibuha wama raaitu mithla an-nar, na wala sijaona kitu ambacho kinatisha kinaogopesha mfano wa moto, lakin nama haribuha. Pia vile vile kila mtu anaogopa moto, kila mmoja yatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala awekwe mbali na moto, lakini akawa mtu analala, moto waja wa kusogelea, kifo kinakujia, wewe umelala, haujiwekei wiqaya, kinga na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndugu zangu Waislamu, ni mambo ya maajabu, kwa sababu hata mambo ya kidunia pia, ukijua kwamba biashara yangu mimi, kazi yangu mimi yanipatia mazuri kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, bila shaka itakuwa usingizi wewe usingizi haupati. Wafikiria kwamba nitamka saa ngapi, nitafungua saa ngapi, nitakwenda saa ngapi. Usingizi unakuja kwa shida sana. Kwa sababu gani? Wataka upate yale mazuri ambayo unayapata kupitia ile biashara yako. Kwa hiyo vile vile pia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahitajia, ndugu zangu Waislamu, matendo, na hususan katika misimu kama hii ya kheri tuweze kujipinda zaidi ili kwamba tuweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana idha jaa al-lailu, na alikuwa huyu bwana Amir bin Abd Qais unapofika wakati wa usiku, qala, alikuwa akisema adhhaba harru nari an-nauma, adhhaba harru nari an-nauma, ule ukali wa moto umeweza kutorosha na kukimbiza usingizi wangu. Akishasema maneno kama haya, fala yanamu hata yusbiha, alikuwa halali mpaka inafika alfajiri, yamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa bina ayuha almu'minun fi hadha ash-shahri al-karim, fi hadha ash-shahri al-mubarak, fi shahri al-hasanat wat-ta'at wal-qurbat. Tuko vipi ndugu zangu Waislamu kwenye mwezi kama huu wa kheri, mwezi wa hasanat, mwezi wa barakat, twashindwa Kustahimili lisali moja, lisana robo, lisana nusu kwa ajili ya salatu tarawih, kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kujiweka mbali na moto wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa kheri, huu ni mwezi wa kheri. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'bana laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu shahra isyani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, faya ayyuhal mu'minun, usikum thaniyan wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, huu ni mwezi ambao ametuwekea wazi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni ayaman ma'dudat, ni masiku ya kuhesabika mno. Hivi ndugu zangu Waislamu, tayari tushamaliza kumi la kwanza, tushaingia kwenye kumi la pili, nalo pia linakimbia mbio. Ni kila mmoja wetu aweze kufanya murajaa wa nafsi yake, ajifanyie muhasaba wa nafsi yake kuanzia mwanzo wa mwezi kama huu, ni kheri gani ambayo amejifanyia kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lam yazal fil ayami baqiya, bado katika masiku yapo ambayo yanahesabika. Kwa hiyo Muislamu anapofanya hisabu ya nafsi yake na kuirudia nafsi yake kuangalia ni wapi ambapo alizembea, bado huenda Mwenyezi Mungu Jalla waala akampatia wasaa na muda wa kuweza kurekebisha kule alikokosea. Na vile vile iwapo mmoja wetu kila akifanya hisabu zake yaona kwamba amefanya vizuri katika masiku yaliyopita, basi vile vile huyu aweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athabat wal auna, amuombe Mwenyezi Mungu ampatie thabat kwenye matendo yake ya kheri, na muombe Mwenyezi Mungu msaada kwenye masiku yaliyobakia aweze kuyamaliza vizuri. Idha lam yakun aunu Allahi lilfata fa awwalu ma yaqdi alayhi ijtihaduhu, iwapo mja hatopata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye matendo yake na kwenye maisha yake na kwenye kheri zake, basi wende kawa ile juhudi yake ndio sababu ya yeye kwamba akose kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, katika swala zetu fardhaha wa naflaha, kuna maneno ambayo tumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia ihdina siratal mustaqim, au kabla yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu peke yake ndiye ambaye tunakuabudu, na wewe Mwenyezi Mungu peke yako ndiye ambaye tunakutaka msaada. Faidhan idha lam yakun aunu Allahi lilfata fa awwalu ma yaqdi alayhi ijtihadu. Ndugu zangu Waislamu, kheri ambazo zafaa kutekelezwa ndani ya mwezi kama huu wa Ramadhan, fahiya ala darbain, wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wamezigawanya katika mafungu mawili. Kuna khairun qasir, kuna khairi ambazo zimefungika, manufaa yake ni yako wewe mwenyewe peke yako. Kuna khairi ambazo ukizitekeleza, ukizifanya, khairi yake thawabu zake ni zako wewe peke yako, yani manufaa ya ile khairi ni yako peke yako. Mfano kuswali, thawabu zile za swala ni zako peke yako. Kusoma Qur'an, thawabu za kusoma Qur'an ni zako peke yako. Lakini pia vile vile wanazuoni wakatoa kheri ya sampuli ya pili, nayo ni ile kheri ambayo manfaatuha ammatun, manfaa yake ni yenye kuenea, kwamba utafanya kheri wewe Ni kheri ya nafsi yako, lakini kwa kheri hiyo pia umewasaidia ndugu zako wengineo Waislamu. Ndio hapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma jinsi alivyokuwa katika mwezi huu wa Ramadhan, alikuwa anajumuisha baina ya hizi kheri ya aina mbili. Kheri yake yeye mwenyewe, alikuwa akisoma Qur'an na Jibril alayhi salatu wasalam, alikuwa akiswali, ni kheri yake yeye mwenyewe peke yake, na alikuwa akifunga, ni kheri peke yake. Lakin ma dhalika sallallahu alayhi wasallam fakana yajma'u ma dhalika khairun ma kana manfaatuhu nafi'atun wa amma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijumuisha na kheri ambazo manufaa yake ni yenye kuwafikia watu wengine, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa zaidi, kwa sababu kutoa katika mwezi huu wa Ramadhan huwa ni manufaa ambayo ni yako wewe mwenyewe uliotoa, na pia umemsaidia yule uliompa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza katika mwezi kama huu wa Ramadhan tuwe ni watu ambao tunatoa na tunawajali na tunawafikiria ndugu zetu ambao hali zao ni hali duni, ili kwamba tuweze kujumuisha baina ya hizi kheri mbili. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi ambao ni wa kheri na baraka. Waqad sabaqa almutasabiqun, waqad sabaqa almutasabiqun. Sasa hivi tayari kuna wenzetu ambao washafika mbali, washatangulia, yani wametanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala matendo makubwa makubwa. Je, sisi ndugu zangu Waislamu tunaingia katika kundi gani baina ya hawa as-sabiqun na katika wale ambao wako nyuma wamechelewa? Ndugu zangu Waislamu, tunahimizana katika khutba yetu ya leo kwamba huu ni mwezi wa kheri, na kheri za mwezi kama huu ni kheri nyingi. Kuna kufunga, kuna kusoma Qur'an, kuna kutoa, kuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghairi dhalika min alkhairat walhasanat walbarakat. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.